If you have not watched the previous video, please do. This is a continuation of the video. Now, fast forward, we had to move the chicks into the brooding space. Hapa before we started kuzipea maji, we realized that hii maji hatukuwa tumeweka liquid paraffin. So as you can tell, hapa nilikuwa naweka liquid paraffin kwa each of the water containers, so that the moment tunaanza kuzifeed maji, each zipata hiyo chance ya kunywa hii liquid paraffin plus water na ile dawa utakuwa umewekea kwa maji. As you can tell, the process is quite simple. However, my movement hapa iko limited, so hauwezi move that fast because unaweza shtukia umekosa mess na probably ukaumiza ya hawa vifaranga. So you just have to be careful when moving around and just for safety purposes. As this process continues, we had to check and ascertain the number of our chicks in each box, check their condition, their health status, and make sure that each chick iko fiti and hakuna yenye iko na baridi, hakuna yenye imeumia, so that we can feed them water. To make the process fast, seamless, sote we had to chip in kuzipea maji. Each lazima ionje hiyo maji ya dawa na liquid paraffin. The entire video basically is all about kuzipea the first, that's the initial stage ya kuzipea maji na kuziintroduce kwa food slowly by slowly. As you can see, some are strong enough, zimeanza kukimbia, zingine zinakunywa maji on their own, zingine ziko pale kwa jiko because of the warmth already, zingine ziko kwa feeders ya food. So step at a time, utapata kuna yenye nakula, kuna yenye bado. So slowly by slowly we introduce them to food and water, but mostly water ndo necessary at this stage. So the process continued. Since zilikuwa mob kiasi, it took a little bit of time, and sisi sote tulikuwa tumezikalia so that iishe haraka. And there you go. The entire process went like for about an hour because we had to check and consider that that morning kulikuwa na kabaridi, the weather was so chilly, ilikuwa inakaa kunyesha. So we had to make sure that the condition in there was favorable and vifaranga zote zilikuwa zinakaa fiti zikiwa hapo. So probably approximately 1 hour na a few minutes ndio matime tulikuwa tunamaliza. The entire process went on smoothly. It was all about the excitement because we had ordered earlier, but zikakam late kiasi. So but the fact that ziko hapa, we had to do it and kuzichangamkia. So tulikuwa tunapiga story, comparing them with the previous batch in terms of how they look, appearance, color, health wise, challenges zenye zile zilikuwa nazo. So the entire process was quite amazing and really enjoyable. So experience safi. So hapa ni kuzipea tu, kuziangalia zinakaa vipi, vile zimepolea. Hata ukiangalia kwa ile katoni iko pale nyuma, hizo already hazikuwa zimetolewa, but tulikuwa tunazihesabu tukizitoa. So yeah, the entire process was quite something else, a good experience, exposure mzuri. So yeah, jiko kama unaiona ndio ile pale, joto already tulikuwa tushaona kila kitu iko fiti and tulikuwa ready kuzitoa. So you can tell the fact that zimechangamka pale nyuma, zingine zinakunywa maji zikikimbia hapa na pale. So that is it, that is the excitement we're talking about. This brooding space is quite a big, huge space. Now that's according to the number of chicks, and if at all you are considering ama uko na idea like you want to start, probably kuna some things you'll have to consider before utengeneze a brooding space. First lazima uangalie timing, uangalie number of chicks ambao unalete so that you can be able to facilitate na kuprovide the condition necessary for hizi chicks. Unajua ni one day old, so probably maybe zinahitaji that joto, zina mama yao, so you have to consider all things zikuwe favorable na probably maybe climate. Unajua if kuna mvua, jua, perhaps you need to sort all the things before bringing in the chicks. Yep. Now the brooding space ilikuwa quite big, that's why unaona hapo gazeti tumeweka halfway Kuna ngazi hapo katikati only, that is main purpose yake ni kusupport hizo wires tulikuwa tumepitisha hapo za the heat bulb, juu space yenyewe ni kubwa. So yeah, hapo tulikuwa napiga tu story kama kawaida, movement hapa na pale, lazima tunge move, angalia zenye ziko carton, zenye zinatolewa, checking their number and whether they are in a good shape. And apparently bado kuchemsha maji, kuongeza makaa, so lazima tunge check and ascertain that kila kitu iko fiti. Yep, so condition hii video itakuwa later on. I'll just post how they looked around 2 p.m. and usiku, how things look like. So thank you for watching, kindly subscribe.